Na mvi hizi tena naitwa babu, neema hii hatukujaliwa. Nasema Mheshimiwa Mbunge, sina haja ya kuuliza, nishaona hospitali inajengwa, shule zinajengwa, Kilindoni juzi nimekwenda, utasema niko Bagamoyo. Wallahi, na tuendelee inshallah, Mwenyezi Mungu atakuwezesha. Isipokuwa kilio changu Mheshimiwa Mbunge, kesho kutwa kuna mama kishabeba ujauzito anataka kuja kujifungua. Nini uchaguzi? Ingawa tunasema uko mbali, lakini uko karibu mno. Sasa tuna kilio, mwenyekiti kakata minazi ya watu kitongoji cha Ruma, wanauliza litakuwa au haliwi. Tunataka tujue leo hapa, kwa sababu sasa wewe uko pale pale Kinuni, sasa unaona unapiga mavue, unataka utuhakikishie kama ni hilo jambo litawezekana, basi utuambie leo. Tuna mambo mengi kule, maji hatuna, umeme hujafika, lakini kwanza hii tulokata minazi ya watu, huyu mheshimiwa, je, ataupata uongozi miaka ijayo? Na sisi tutamkubalia? Tunataka utujibu leo hapa, kila mmoja aondoke na ridhaa. Mheshimiwa diwani anatuambia sana hapa, mambo yapo na tunaamini mambo. Ukisema wewe unataka barabara, unataka karavati, mwingine anataka maji kutoka na nini, ndege mwage chini ili tupate chakula tule, tuje mikutanoni. Kwa hiyo nasema hilo kidogo nitapumzika ili niwapishe na wenzangu. Jengine, Mheshimiwa Mbunge, na kuomba kidogo uende katika kituo cha Nyamvula ukakiangalia angalie tu kile. Angalie angalie, pengine mna nyasi nyasi mwezi limwe limwe, hatari moto, serikali imepata gharama. Kwa jina naitwa Mwatanda bin Kitu bin Mgaza.
Lengo la wananchi wote wapate nini? Umeme. Bado wananchi wangu wanalia kwa sababu ya umeme, kwa sababu wanaona kivu. Haiwezekani nguzo imefika kwa Huseni, kwa Hasani haijafika. Kwa vile kwa maana hiyo kelele zao na mbio zao kila siku wanataka wapate na wao umeme. Pia mheshimiwa, pamoja na kuwa huo mradi wa kitongoji, pia hapa jimbo tumeibuliwa mradi wa kijiji. Huu mradi wa kijiji thamani yake bado hatujaijua, lakini lengo na madhumuni wana kijiji cha jimbo wote wapate nini? Maji. Kwa sababu sema wenzangu, kwa mfano Ruma bado hawana maji salama, maji yao ya kutekateka katika visima tu. Hili mheshimiwa, kilio chetu cha maji kwa mradi wa kijiji cha jimbo. Lakini pia nirudi kwa upande wa wananchi. Umesema kwamba mradi wa kuna mheshimiwa nani mkurugenzi alisema kwamba jimbo kwa kujitolea ni mzuri sana, na kweli tunashukuru ni mzuri, lakini kama sisi viongozi natupata changamoto kupitia kwa vijiji vya wenzetu. Wanasema kwamba mheshimiwa mbunge kasema kwamba hakuna kujitolea. Sisi tukasema hiyo haiwezekani, kwa sababu haiwezekani kuja mradi ukasema kwamba serikali ndio inakuwa kama serikali tu, lazima utoe kitu kidogo na wewe ufanyeje, usaidiwe. Kwa maana hiyo sisi kama viongozi tunajitahidi kulielimisha hilo na kweli tunafaulu kutokana na mikakati yetu. Lakini pia mheshimiwa mbunge, mimi kama kiongozi na ni mwenyekiti wa kitongoji na nimekula kiapo cha uadilifu. Nakumbuka siku ambayo tuliwapisha pale Kilongwe. Mheshimiwa, kuna vitu ambavyo vinanikwaza mimi kama mimi, lakini kama ulivyosema kuna baadhi baadaye watakuja kukuona wewe mwenyewe kueleza, kwa sababu lengo langu sitaki kubomoa wala sitaki kujenga, sitaki kubomoa, lengo langu kujenga, na sitaki kunchafulia mtu au kunchafulia kiongozi. Lengo na mazumuni ni mbele, lakini kuna vijineno vidogo vidogo vimeingia kuseka wanichafulie mimi kama Fatuma au kiongozi. Lakini kwa kuwa umesema kwamba kutakuwa na maelezo baadaye, au sio?
Komba, wanawake tunaumia na maji, bado maji hatujapata Mwakomba. Wanawake wanadai talaka huko, tunaachana huko, manake mwanamume atoke pwani, atoke Jiwe, ende maji, yani kazi ngumu, wanaumia, wanaenda maji lakini wanaumia, tunawaonea huruma. Tunaomba Mheshimiwa Diwani utufanyie mpango wowote. Mwakomba tunaumia na maji. Mbunge nzoea diwani, nakwenda sana kumfuata Kilongo. La pili, Mheshimiwa Diwani, nilikuja na lalamiko Mbunge, tulikuja na lalamiko la mikopo, nikasema hivi, sisi upande wa Kilindoni mikopo inapatikana, lakini upande huu huku wetu sisi mikopo migumu. Kumbe mheshimiwa mbunge ulikuna na watu wako umefuatana nao, lakini mimi nilikuwa siwaelewi. Nikasema hivi, sisi mikopo kwetu mbunge migumu. Ulivyoondoka tu mbunge, mimi sikufichi, kama yupo hapo aliyokwenda kunihoji siku hii ataniona na kesho akanihoji tena. Mimi kazi yangu kusema. Nilikwenda nikapata kisago Kilindoni, nikaambiwa mama weye, mikopo hatoi mbunge, mikopo wanatoa waheshimiwa wa mikopo. Leo wewe mama unatuambia una kiwanda, unasukuma landa, mwanamke anasukuma landa. Hivyo mheshimiwa mbunge, mwanamke anavua. Kwa nini? Mbona walipewa maboti za uvuvi? Sisi tukaambiwa lazima tuvunje kile kiwanda tuweke kuku. Nikaambia haiwezekani. Mimi nimempenda huyu, siwezi wewe mkaniambia nje kumpenda mwingine. Haipo katika madaraka. Mwenye kumpenda ndio yule yule tu. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, mimi mkopo ule nimeendeshwa ndivyo sivyo, nimeukosa. Akawa hata mwenyekiti wangu na mtendaji akawa akashika hofu, vipi mkopo tumeshapitisha, akaharibu nani? Nikamwambia mie hakupenda Mwenyezi Mungu, lakini kisago ndo kipata kule, mwenyekiti mimi sikumwambia. Na mtu huyo hata saa 6 za usiku kiniambia nioneshe wewe alikupa kisago hicho nitakuonesha, lakini hapo hayupo. Sasa ndio maana sisi malalamiko yetu kutoa tunaogopa. Tukitoa malalamiko ngazi nyingine zinatusaga na zinatunyima haki. Sasa wewe baba ushakuwa mbali, twenda kulalamikia nani kama si mama? Mama anakuwa mkali. Je, mtoto ataelimika? Mtoto atasema lake? Nani anaosema lake kama si kwa mama? Leo mama anakuwa mkali, nani atatulea? Kwa hiyo waheshimiwa mliokuja, mie nisameheni sana, lakini kusema mimi nitasema mnipa mkopo heli, hamkunipa mkopo hakupenda Mungu. Lakini mimi mheshimiwa mbunge nimepambana na kisago, nimerudi ya mguu na mheshimiwa diwani ameniona siku narudi. Muulize. Akatuambia nikusaidieni pikipiki, tukaambia hapana, tushapiga simu kwa ume zetu anakuja kutufuata. We nenda mbunge. Diwani. Kwa hiyo sie malalamiko yetu mawili. Kwanza tukitoa malalamiko mbunge au kina mama wanakwenda kutusaga ukweli. Pili, maji sisi Mwakomba bado narudia tena tunaumia, tunakonda, tunanyong'onyea. Waume wa Mwakomba tunawataka lakini watatushinda. Sina mengi ya zaidi. Asante ndugu mbunge, Mwenyezi Mungu akupe uhai, akuenue zaidi na sio upate kutuenua. Mwenyezi Mungu, nyote mliokuja msafara wenu, Mwenyezi Mungu akupeni nuru njema, mushinde, mushinde, mushinde kwa kila ushindi unaokuja. Mwenyezi Mungu akujalieni mupite.
Ahidi nyuma huko kwamba barabara Ruma na Kivuni utaweka kipaumbele, na mpaka leo naona kimya. Kadhalika umeme ndio kilio ketu kikubwa kikubwa, tunalia usiku na mchana. Kwa hiyo tunakuomba kwamba kitongoji cha Kivuni kuhusu umeme na barabara ukiangalie kwa jicho la rehema. La pili, Mheshimiwa Mbunge, kwamba hapa tuna kampuni hapa Jangwani, na kampuni hii ina takriban miaka 10 au zaidi. Lakini kampuni hii, Mheshimiwa Mbunge, sisi kama wana kijiji hatupati chochote, hatupati kutoka katika kampuni kufaidika kijiji. Kwa hiyo tunakuomba kwamba utuangalie kwa jicho la huruma, angalau kidogo na sie tumegewe kutoka katika kampuni hii. Asante sana.
Tu ya Ruma, sijui kama ni Ruma au Ruma. Ruma kwenda Futa au Futa Ruma ni kilomita 1.2. Barabara ipo kwenye bajeti, imeshatengewa fedha na ipo kwenye bajeti ya mwaka huu. Ina hiyo kilomita 1.2, lakini vile vile ina makaravati mawili ambayo yatajengwa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Ruma pamoja na Futa, nadhani ile deni letu tunakwenda kulimaliza mwaka huu, na nadhani tutakapokuja kipindi kingine Habari ya barabara itakuwa ni historia pamoja na madaraja, kama alivyosema anageuka kuwa meli. Sasa meli nitakuwa mimi. Lakini vile vile kuna, nazungumza kwa kata nzima Kuna Kirongwe kwenda pwani kule, na vile vile iko kwenye mpango. Lakini kuna Nyamvula Kirongwe sekondari, umenielewa? Maeneo haya mawili niliyoyataja anatafutwa mkandarasi kwa ajili ya barabara hizo. Na tunakadiria mpaka kufika mwezi wa Disemba mwaka huu barabara hizi zote zitakuwa zimekamilika. Huu ni mwezi wa 7, sio? Mpaka kufika Disemba tunakadiria kwamba upande wa barabara tutakuwa tumekamilisha pamoja na madaraja yake. Dada Fatuma Bakari amezungumza swala la umeme, amezungumza swala la maji, lakini vile vile amezungumza jambo kidogo ambalo ni gumu, sijaelewa limetokea wapi, lakini amesema kwamba mbunge ametoa kauli kwamba wananchi wasijitolee. Eneo la tatu ambalo alizungumza dada Fatuma. Sasa kwenye umeme, wale ambao mlipata taarifa, nadhani mwenyekiti alizungumza kidogo wa kitongoji na watu wa TANESCO walikuja. Mimi nilikuwa nimepeleka maombi. Sisi hapa Mafia tuna vitongoji 136. Mpaka sasa tunapozungumza vitongoji 100 tayari vilikuwa vimeshafikiwa na umeme. Vitongoji 36 bado havijafikiwa na umeme, au umeme umefika kwenye baadhi ya vitongoji lakini ulikuwa haukuenea. Kwa hiyo nilipeleka maombi maalum ya hivi vitongoji 36 vilivyobaki, na nilikubaliwa vitongoji 15 kwamba sasa tuanze kwanza na vitongoji 15. Kwa hiyo wewe tueleze vitongoji gani 15 ambavyo unahitaji tuviingize kwenye mpango, lakini vyenyewe viwe kama wanasema na special request, maombi maalum. Kwa hiyo nilivyombea maombi maalum, na niwape habari njema kwamba katika yale maombi maalum tulifanikiwa vitongoji vile 15 vyote na vimepata fedha. Tafsiri yake kwenye hivyo vitongoji 15 sasa tutakuja kusambazwa umeme kwa kupitia yale maombi maalum, kwa sababu bajeti yake nayo ilikuwa ni bajeti maalum. Sharifu, unaweza kusoma hivi vitongoji? Hebu nisomee. Ngoja tuvisome kwanza vitongoji hivi. Tuna changamoto. Kwa hiyo naona zoezi la visima kama kwa mwaka uliopita ilikuwa imeshindikana. Lakini wape habari njema kwa mwaka 23/24 ambao huu tumeanza hii Julai, tumeingiza kwenye mpango uchimbaji wa visima kwenye eneo la Mwakomba pamoja na Mlali. Umeeleweka vizuri eh? Kwenye bajeti hii ambayo tumeanza mwezi huu wa 7. Kwa hiyo tayari meneja ameshaomba pesa kwa ajili ya hivyo visima, ambapo tunakwenda kuchimba visima vitatu, ambayo kisima cha kwanza kitachimbwa Kivuni, kisima cha pili kitachimbwa Nyatunyatu. Nyatunyatu, kaandika Nyatunyatu. Ehe. Sawa. Na kisima kingine kitachimbwa Jimbo mjini, ambacho sasa chenyewe kitaweza kusambaza maji kwenye eneo kubwa la vitongoji vyote vya jimbo, ambavyo itasambaza maji amesema tu maeneo yote. Hii ni bajeti ambayo yale nilikuwa nasema kwamba tukipata muda mwishoni nitakuja kuambia mambo gani ambayo yamo kwenye bajeti yetu. Umefahamika vizuri eh? Ehe. Ila nasema hapa, mimi kama nilivyozungumza mwanzo, jukumu langu ni kupeleka hoja. Kishapeleka hoja, hoja ni lazima ifanyiwe kazi. Hata lazima uisimamie iweze kufanyiwa kazi mpaka muhakikishe kwamba imeingia kwenye bajeti Na pesa zifanye nini? Mfuatilie kwa karibu pesa ziweze kuja. Nimeeleweka vizuri eh? Inawezekana kuna kitu nimekiruka. Pale ninaporuka ndio kwa maana nakuja kwenye vikao hivi. Mniambie kabisa kuna eneo fulani kama hapajakaa vizuri, tuparatibu vizuri tuweze kupeleka hoja zetu vizuri, tusimamie vizuri kuhakikisha huduma hizi zinapatikana. Kwa hiyo kwenye umeme na maji pamoja na barabara naomba nieleze hayo. Ndugu zanguni, mimi ndio ambaye mnanituma. Mkisha nituma ninakwenda kutafuta hizi fedha, ziwe za barabara, ziwe za maji, ziwe za umeme, ziwe za shule, ziwe za afya. Tumeelewana? Mimi naomba niwaambie wazee wangu, katika kipindi ambacho Tanzania imepata utawala bora, rais msikivu, rais ambaye unapokwenda na jambo lolote anasikiliza na kufanyia kazi, ni katika kipindi hiki. Tumpigie makofi Mama Samia tafadhali. Wakati mwingine tunakwenda na hoja binafsi. Mimi niwaambie, unakwenda kabisa na jambo lako binafsi, kwa sababu kwa mujibu wa sheria sisi mawaziri wakati mwinginewe mnapokutana na Mheshimiwa Rais hutakiwi uongee jambo la jimboni kwako kama wewe. Unatakiwa uongee jambo la nini? La kitaifa. Tumeelewana? Kwa sababu kazi ya wizara ni kusimamia sera. Sera ni swala la nini? La kitaifa. Sasa unapoenda kusema sasa mheshimiwa, mimi kule jimboni kwangu nina 1 2 3. Lakini pamoja na hivyo anafanya nini? Anasikiliza na anatekeleza. Tumpigie makofi. Kwa hiyo tunapata hizi fedha. Mimi nakwenda kuzipigania, zinakuja. Zikishakuja, zikishafika hapa, hizi ni za shule, hizi ni za afya, hizi za barabara, hizi za maji, za umeme. Tumeelewana? Jukumu tena la usimamizi linatoka kwangu. Sawa? Linakuja kuwa kwenu. Na mimi nasema kila siku kwamba miradi inapokuja tuna haja na wajibu mwenyekiti wa kijiji, mheshimiwa diwani, tukae mkutano mkuu wa kijiji tuwaambie wananchi kwamba tumepata fedha kwa ajili ya utekelezaji mradi 1 2 3 4 5. Tumeelewana? Tunafahamu wazee wangu, pesa zinazokuja wakati mwinginewe haziwezi kutosheleza kukamilisha mradi. Tutakapojadiliana kwenye mkutano mkuu wa kijiji, kwenye halmashauri ya kijiji, tutatafuta namna bora mradi wetu namna gani unafanya nini, unakamilika. Tunaelewana? Sasa mimi sijawahi kukaa hata kikao hiki kimoja, na nyinyi wenyewe mashahidi hapa, kama nilikuja kukaa kikao chochote kile hapa Jimbo au Kirongwe au Kanga au Banja, nikamwambia wananchi marufuku kujitolea. Sikumbuki kama niliwahi kutamka jambo hili. Sikumbuki. Kwa hiyo hii habari iliyosema kwamba mbunge kasema hakuna kujitolea, huyu mtu katunga hili. Sawa? Na sisi tumeambiwa kullu bid'ati dhalala wa kullu dhalala finnari, adhana Allahu min dhalik. Sio? Huyu aliongea hivi, huyu kaongea uzushi. Na kila uzushi ni upotevu, sio? Na kila upotevu mtamaliza jiji. Tumeelewana? Kwa hiyo mwenyekiti wangu, asije mtu akakulisha maneno wala akanilisha maneno mimi. Sikuwahi kutamka kwenye kikao chochote kile kwamba watu wasijitolee. Labda saa nyingine nilishauri tu. Tumeelewana? Kuna maeneo nilifanya nini? Nilifanya kushauri ili tufanye nini tu? Tufanikiwe au twende mbali au tufanye kwa haraka zaidi. Nilishauri tena, inawezekana nilishauri na watu wawili watatu. Mheshimiwa, kwa nini jambo hili tusifanye hivi? Kwa nini badala ya hivi mimi nadhani tungefanya hivi? Lakini sio kukataa kwamba bwana tusifanye nini? Tusijitolee, hapana. Tunafahamiana? Kwa hiyo sambamba na hili nihimize wazee wangu. Tumetoka shuleni pale asubuhi. Asubuhi ya leo tumekagua darasa lile linalojengwa ambalo tumeleta pesa pale. Mheshimiwa Rais ametoa hela zaidi ya milioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa darasa. Inaendelea vizuri. Tumekagua mradi ule, kulikuwa na dosari mbili tatu, tumeelekezana na fundi namna ya kufanya, lakini tumekagua na yale madarasa mengine yaliyokamilika. Kusema kweli shule yetu inafanya nini? Inapendeza. Nimekwenda kuongea na wanafunzi, nimekwenda kuwasalimia, na kweli wengi wao walikuwa hawanifahamu. Tumekwenda pale tumemtambulisha Mheshimiwa Rais, wanamfahamu.
Makamu wa rais wanamfahamu, rais wa Zanzibar wanamfahamu, waziri mkuu wanamfahamu. Tulivyokuja kwa mbunge mtihani. Tumeelewana? Yaani wanahisi hawana uhakika. Kwa hiyo nimejitambulisha kwao, nikatambulisha na viongozi wengine, nikamwambia mimi mbunge wenu nimekuja kuwasikiliza, mna changamoto na kero zipi? Wanafunzi wametoka wao wenyewe wale wanafunzi, na majina nimeandika. Wanafunzi zaidi ya watano wametoka pale, wanasema baba, tunashukuru madarasa mazuri, walimu tunao wa kutosha, wanatufundisha vizuri, mazingira ni mazuri, lakini baba njaa. Wamesema pale, sio mimi, watoto wamesema nini baba? Njaa. Zamani tulikuwa tunapata uji, lakini leo baba, sisi wengine tunatoka mbali, tunatoka nyumbani asubuhi sana, hatupati chochote, tunakuja hapa tunashinda mpaka saa 10, tunaumia, tunaomba angalau uji baba. Watoto, sio mimi, sijasema mimi, watoto wenu. Tumeelewana? Wamesema wao wana shida ya nini? Ya njaa. Wazee wangu, tuwasaidie vijana wetu wale. Nyinyi mnaijua njaa, au sivyo? Na ndio kwa maana ikafanywa kuwa ibada. Tumeelewana? Maana kama hutaki kumjua Mungu, wewe shinda na njaa, ndio utajua Mungu yupo au hayupo. Na ndio kwa maana ililetwa ile ibada ile ya Ramadhani, sio? Ibada ile ni kuweka usawa watu, sio tajiri wala maskini, ili yule tajiri naye ajue uchungu ambao anaopata maskini kwa kushinda na njaa. Ndio kwa maana ikaitwa ibada. Yaani ndio makusudio yake ile Ramadhani, kuwaweka sawa nini watu, kwa sababu kuna ibada nyingine ya kwenda hija Maka, sina tubagua. Yule mwenye uwezo ndo atakwenda, sio? Lakini ile na nini na swala hizo hazina ubaguzi. Hii kama asiyefunga labda yule dini mwenye safari, sio? Mwenye kuumwa na kwenye safari ndio amesamehewa, atakuja kufunga siku zinazofuata. Lakini waliobaki wote wamefaradhishiwa kufunga. Ni ibada ya kutuweka sisi sawa sawa, ili yule tajiri apate kujua uchungu anaopata masikini anapokosa nini? Chakula, ili na yeye kwenye mali zake aweze kutoa nini? Aweze kutoa zaka, kuwahui hawa nani? Masikini. Ndio makusudio. Nimeeleweka vizuri? Wazee wangu, watoto wetu tuwasaidie.